Tumetia saini makubaliano ya kuongeza ule wigo wa mashirikiano. Na katika huu wigo ambao tumeuongeza, cha kwanza ni kwa wanafunzi wetu wanaosoma shahada ya awali, za awali bachelors, kwenda Uholanzi ama kwa muhula mmoja au kwa muda ambao tutauona unafaa, wakasome kule, wakapate exposure kule. Kwa hiyo hicho ni kimoja. Kwa sasa hivi tuna wanafunzi wa Uholanzi wanakuja, tunakaa nao hapa muhula mzima. Sasa tunataka na wa kwetu huku waende kule. Kwa hiyo hicho ni mojawapo ambacho tumekiongeza. Lakini tunashukuru serikali imetupa ajira. Tumeajiri walimu wengi zaidi ya 35. Sasa hawa walimu wanatakiwa wasome masters. Kwa hiyo tumeongeza kipengele hicho cha hao walimu wetu kwenda kusoma kule. Kusoma kule kuna faida nyingi. Licha tu ya kwamba watapata masters, lakini watapata exposure. Itasaidia sana katika kuboresha elimu yetu kwa wanafunzi wetu hapa. Lakini kingine cha tatu ni kuongeza mwingiliano wa wakufunzi. Walimu wetu watoke hapa waende kufundisha kule wakapate exposure, lakini na walimu wa kule waje. Kwa hiyo tunataka tuongeze hizi movement. Wasije tu wakati tuna conference, waje kuingia darasani kabisa kufundisha. Kitu cha tano ni kuanzisha skuli nyingine kule. Kama nilivyosema mwanzoni, hapa kuna summer school ambayo imekuwa successful sana. Wanakuja wanafunzi kutoka Uholanzi, wanakaa hapa kwa wiki, wanajifunza katika mazingira yetu hapa.
Teknolojia ina mambo yake, na tumeona mafundisho ambayo yametolewa hapa leo. Mfano tumeingia kwenye e-all chat, hata ukiingia utaona mwanafunzi anaweza akaandika swali ambalo mwalimu amempa kwenye all chat, akaliandika tu kama lilivyo, likamletea majibu yote. Ndio maana wamesema kule kwao tayari wana hii changamoto ambao tayari na hii all chat tayari tumeishaichukua, ipo kwenye simu zetu za mkononi. Hata wewe ukiingiza hapo all chat ukaingia kwenye hiyo application ambayo kuna 15,000, 35 na kuna hela kidogo utalipia, lakini iko kama artificial intelligence au ni sehemu ya artificial intelligence, inaweza kukuambia kitu chochote utakachoandika. Kwa hiyo kule kwa Uholanzi tayari wameweza kuona kwamba hii program wanafunzi wanaigilizia. Mwanafunzi akiwa tu na simu, mwalimu ukatoa coursework, labda ukaandika labda tutorial questions kadhaa au term paper na kadhalika, akiingiza tu lile swali ulilompa linamletea, kuna part inaitwa academics kwenye hii option. Kwa hiyo inampa majibu yote. Anachofanya yeye ni kuigilizia tu na baadaye anakuletea mwalimu. Kwa hiyo usipokuwa mwangalifu unaweza kukuta mwanafunzi wala hajasoma, kaingia tu kwenye programu hiyo, kajibu maswali yake vizuri kabisa, kumbe kaigilizia. Kwa hiyo maendeleo ya sayansi na teknolojia yana changamoto, na hii ni changamoto kubwa. Tusipokuwa waangalifu kwenye hivi vitu, huko tunakokwenda unaweza ukajikuta hata umuhimu wa wahadhiri unazidi kupungua, kwa sababu mwanafunzi akiwa na simu tu amemaliza kila kitu.
Imekuwa faraja kwetu kwani kupitia tukio hili tumeweza kujifunza vitu vingi, lakini la msingi ni katika mahusiano ya kitaaluma kati ya taasisi zetu ambazo ziko nchi ambazo zinaendelea na zile ambazo zimeshaendelea kwa maana ya developing world. Kwa sehemu kubwa tumejifunza kwamba taasisi ya IFM kwa namna moja au nyingine imefaidika kwa namna nyingi sana kutokana na mahusiano haya ambayo wamekuwa nayo na hiki chuo cha Groningen cha Netherlands, ikiwemo pamoja na exchanging program kwa maana ya kusomesha walimu, lakini pia kushirikiana katika masuala ya tafiti na mengineo. Lakini pia kupitia public lecture ya leo ambayo imetolewa hasa kwenye eneo la ubora kwa maana ya quality education, tumeona dunia imebadilika, teknolojia imebadilika. Kwa hiyo kuna njia nyingi ambazo wanafunzi wanaweza wakatumia kuweza kufanya udanganyifu kupitia vitu kama artificial intelligence ambayo inaonekana wazi hiyo program inaweza ikafanya vitu ambavyo ni vya kidanganyifu, vikarephrase kazi, vikatengeneza plagiarism na vyote. Sasa kupitia hii public lecture ambayo imetoa leo inatupa mwangaza kwamba sasa vyuo vyetu sasa vianze kutafakari kuona kuja na mitaala ambayo itakuwa very much innovative Kufanya watu waweze kufikiri zaidi kuliko kufanya mitaala ambayo iko tradition. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa sisi kama AIA tumefurahi kujumuishwa katika tukio hili ambayo tumeweza kujifunza mambo mengi ambayo pia yanaweza kusaidia kama taasisi ya Tanzania kwenye sehemu zingine.
Kulikuwa kuna huu mfumo unaitwa ChatGPT ambao mimi binafsi kama mwanafunzi pia nilikuwa nikiutumia, lakini bila kujua kwamba inaweza ikasaidia manufaa gani na madhara yake pia. Tumekuja kujua kwamba hiyo ChatGPT haina uhakika na ukweli wa 100%. Kwa hiyo mimi kama mwanafunzi pia tunaoitumia imejua kutupa ubunifu, lakini pia kutusaidia kutumia hiyo katika kuendeleza mahusiano yetu katika elimu na kutusaidia. Lakini bayana na hapo tumekuja kutembelewa na dean wa faculty wa chuo cha Groningen. Hiyo pia ni nafasi pia sisi kupata networking mbalimbali, maana wanafunzi wao pia wanakuja katika chuo chetu, tunasoma nao na tunajifunza mbalimbali, wanatupa exposure kutoka huko, wanatusaidia mitaala mbalimbali ambayo wanatoka chuoni kwao kukompea na kwetu. Kwa hiyo imekuwa ni kitu cha ushirikiano na kitu kenye manufaa makubwa. Lakini pia niseme kwamba ni mwanzo mzuri, ni dira nzuri katika chuo chetu, na tunaona kabisa italeta manufaa haswa katika sekta ya elimu katika nchi yetu, na ushirikiano utaenda kuzaa matunda makubwa kuanzia kwa wanafunzi, walimu, hata chuo kiujumla.